Tunaanzia mjini Iringa, hatimaye Koplo Steven Philemon Mchomvu ambaye picha zake zimesambaa kwenye mitandao ya kijamii amekamatwa na TAKUKURU huku taratibu za kumfikisha mahakamani zikiendelea. Januari 18 mwaka 2022, askari huyo wa usalama barabarani alikamatwa akipokea rushwa inayofikia shilingi 152,000 eneo la Ipogolo, barabara ya Mbeya Iringa, kutoka kwenye magari ya raia. Kamanda wa TAKUKURU mkoani Iringa Domina Mukama amesema alikamatwa akiwa amepokea fedha kutoka kwenye mabasi na fedha alizikuta kwenye gari lake, bali alikaguliwa kwenye mavazi yake na kisha zikapatikana. Ni taarifa kutoka mjini Iringa. Hatimaye askari Koplo akamatwa kwa rushwa. Naye waziri wa habari, mawasiliano na teknolojia ya habari Nape Nnauye ameagiza mamlaka ya mawasiliano Tanzania TCRA kuziambia kampuni za mawasiliano zisitishe bei hizo ili wapunguziwe raia. Ameeleza kuna gharama kidogo zimeongezeka kwa baadhi ya mitandao ya simu. Nikianza kusikia kelele, tunataka mawasiliano yawe rahisi, bora na kisasa, tusiweke mawasiliano hafifu, uwezo wa kuyatumia haupo, mtatuelewa vibaya. Amesema serikali itatambua pengine ni mahitaji ya soko, lakini kasi kuongeza gharama hizo isiwe kubwa, amesisitiza Nape Nnauye. Twendeni taratibu tukiangalia hali ya mazingira na upatikanaji wa taarifa. Januari 19 mwaka 2022 ilipatwa maoni ya wadau mbalimbali kuhusu kuongezeka kwa gharama za vifurushi vya internet. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Waziri wa Habari, Mawasiliano, Teknolojia ya Habari Nape Nnauye ameagiza mamlaka ya mawasiliano Tanzania TCRA kuziambia kampuni za mawasiliano zisitishe bei walizoongeza za mtandao. Naye kamishna wa elimu Daktari Lyabwene Mutahaba amesema sababu nyingine za wanafunzi kufanya vibaya ni mazingira ya ufundishaji kutokuwa rafiki. Amefafanua baadhi ya shule mwalimu akitoa hesabu 10 anakuwa na mzigo wa fimbo. Mwanafunzi atakayekosa hesabu 5 atachapwa viboko 5, akikosa 3 atachapwa fimbo 3. Mtoto huchapwa kwa idadi ya makosa aliyofanya kwenye somo hilo. Daktari Mutahaba amesema endapo kuna mwalimu mwenye dhana kwamba anapofundisha akitumia fimbo inasaidia kumjaza akili mwanafunzi, atakuwa akijidanganya, kwani ualimu hauko hivyo. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Kamishna wa elimu Daktari Lyabwene Mutahaba amesema sababu nyingine za wanafunzi kutofanya vizuri ni mazingira ya ufundishaji kutokuwa rafiki. Na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, serikali itashirikiana na machifu, viongozi wa kimila. Akishiriki katika tamasha la utamaduni lililofanyika Januari 22 mkoani Kilimanjaro, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ameeleza kumekuwa na maneno mengi ndani ya Tanzania kuhusu serikali na uchifu. Tumeamua kuwa na jukwaa la pamoja baina ya serikali, machifu, wazee na kimila ili kuhifadhi mila na desturi. Aidha amesema Wizara ya Mambo ya Nje na Wizara ya Utalii zitaendelea na majadiliano urejeshwaji ya mafuvu ya machifu yaliyokuwa wakati wa ukoloni ili yatumike kwa utalii na kuelimisha jamii. Ni taarifa kutoka jijini Kilimanjaro. Akishirikiana na tamasha la utamaduni lililofanyika Januari 22 mkoani Kilimanjaro, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ameeleza kumekuwa na maneno mengi ndani ya Tanzania kuhusu serikali na uchifu. Tumeamua kuwa na jukwaa la pamoja baina ya serikali na machifu na wazee wa kimila ili kuhifadhi mila na desturi zetu. Na mvua kubwa za athiri miundombinu ya umeme. Upepo mkali na mvua kubwa ambazo zinaendelea kunyesha maeneo mbalimbali hapa nchini zimeathiri miundombinu ya umeme. Shirika la Umeme Tanzania TANESCO limeeleza kuwa hali hiyo itapelekea baadhi ya wananchi kukosa huduma ya umeme kwa nyakati tofauti. Mamlaka ya hali ya hewa TMA imetoa tahadhari ya mvua kuanzia Januari 22 kwa maeneo kadhaa nchini ikiwemo Dar es Salaam, Pwani, Lindi na visiwa vya Unguja na Pemba. Ni taarifa kutoka TMA. Upepo mkali wa mvua kubwa ambazo zinaendelea kunyesha maeneo mbalimbali hapa nchini zimeathiri miundombinu ya umeme nchini. Na taarifa kutoka jijini Arusha, mwili wa Teddy Maria mkazi wa Iburu Kisiwani amekutwa umetupwa kwenye shamba la migomba ukiwa na majeraha ikiwemo ya kung'atwa na meno, huku akidaiwa kuuawa na hawala yake mchepuko. Taarifa za wakazi wa eneo hilo wanadai marehemu alikuwa na uhusiano wa siri na mwanaume nje ya ndoa ambaye anadaiwa kutekeleza mauaji hayo kutokana na kumtuhumu marehemu kutoa ujauzito wake.
Kamanda wa polisi mkoa wa Arusha Justin Masejo amesema wanamshikilia Emmanuel Lazaro, mtuhumiwa ambaye alikamatwa kutokana na baadhi ya nguo zake na viatu kukutwa eneo la tukio. Ni taarifa kutoka jijini Arusha. Mwili wa Teddy Maria, mkazi wa Iboru Kisiwani, umekutwa umetupwa kwenye shamba la migomba ukiwa na majeraha ikiwemo kung'atwa na meno, huku akidaiwa kuuawa na mpenzi wake mchepuko. Na waziri wa ulinzi wa Burkina Faso Aime Bethlehem amesema rais wa nchi hiyo Roch Marc Christian Kabore hayuko kizuizini. Aime amekiri uwepo wa ghasia katika kambi kadhaa za kijeshi ambapo mlio wa risasi umesikika, ilidaiwa wanajeshi hawaridhiki na uongozi uliopo. Ghasia za ujenzi zinaajiri siku moja baada ya wananchi kuandamana wakitaka Rais Kabore ajiuzulu. Ni taarifa kutoka nchini Burkina Faso. Waziri wa ulinzi na Burkina Faso Aime Bethlehem amesema rais wa nchi hiyo Roch Marc Christian hayuko kizuizini. Na taarifa kutoka nchini Armenia, rais wa Armen Sarkissian ambaye ameongoza nchi hiyo tangu 2018 amewasilisha maombi ya kujiuzulu akisema anaamini katiba haimpi madaraka ya kutosha kushawishi matukio. Mwaka 2021 kulitokea mvutano kati ya Rais Sarkissian na waziri mkuu wa taifa hilo Nikol Pashinyan kutokana na masuala mbalimbali ikiwemo kuondolewa kwa wakuu wa majeshi. Nafasi ya waziri mkuu inaonekana kuwa kubwa zaidi kuliko ile ya rais. Taarifa kutoka nchini Armenia, Rais Armen Sarkissian ambaye ameongoza nchi hiyo tangu mwaka 2018 amewasilisha maombi ya kujiuzulu akisema anaamini katiba haimpi madaraka ya kutosha kushawishi matukio. Na taarifa kutoka huko nchini Afghanistan, wajumbe wa Taliban wanaotawala Afghanistan wamepanga kukutana na maafisa nchi ya Magharibi Januari 24, ambapo jana walizungumza na wanaharakati wa haki za kibinadamu. Baadhi ya wanaharakati wamefanya maandamano kupinga hatua ya Taliban kuwa na maongezi hayo, wakidai hawapaswi kupewa nafasi ya mazungumzo kutokana na ukiukwaji wa haki za kibinadamu unaofanyika nchini Afghanistan. Fedha za Afghanistan iliporomoka thamani huku ukosefu wa ajira na gharama za bidhaa kupanda, ikisemekana wamepanga kuomba fedha zilizofichwa katika benki nchini Marekani. Taarifa kutoka nchini Afghanistan, wajumbe wa Taliban wanaotawala Afghanistan wamepanga kukutana na maafisa wa nchi ya Magharibi Januari 24, ambapo jana walizungumza na wanaharakati wa haki za kibinadamu. Na katika michezo na burudani, katika kombe la AFCON linaloendelea huko nchini Afrika ya Kusini, timu ya Burkina Faso imefanikiwa kupita katika hatua ya penalti 7-6 kwa kumfunga Gaboni. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Uweza kubonyeza huwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine, muda mwingine, katika kipindi chako pendwa kabisa hichi cha habari. Shukrani sana.